Mimi nimekuja kuambia sifa zake. Dkt. Magufuli anayemaliza muda wa urais miaka 5, ambaye pia nakuja kumwombea apate miaka 5 tena, ni kiongozi shupavu, kiongozi jasiri, lakini pia ni mwadilifu katika kutenda kazi za watu. Ni kiongozi ambaye anapenda watu wake, lakini ana uwezo wa kuwaunganisha watu wote bila kujali vyama vyao, rangi zao, makabila yao, bado akaendelea kujisikia kama Watanzania wa taifa la Tanzania. Na sisi tunahitaji kiongozi ambaye atatuunganisha sote, sio kutugawa. Kiongozi ambaye hata akizungumza lugha unaiona kwamba lugha hii ina busara ndani yake, sio kiongozi ambaye akija hapa ni kusema watu, kutukana watu, kudharau watu. Huyo sio kiongozi wa taifa. Kuna uongozi wa maeneo mbalimbali. Kiongozi wa taifa ni kitu kingine. Leo hii wa Tanzania tunatafuta kiongozi wa nchi. Nchi ni kitu kingine. Unaweza kuwa kiongozi kwenye taasisi huko, lakini tunatafuta kiongozi wa nchi. Ni yupi huyo? Ni yule ambaye anaweza pia kusimamia hata rasilimali za ndani ya taifa hili vizuri na akazirudisha kwa wananchi zikawanufaisha wananchi wenyewe. Huyu ndio kiongozi wa nchi. Lakini hatuishii hapo, tunatafuta kiongozi ambaye anaweza kusimamia tunu. Tunu ni yale mambo ya msingi makubwa ambayo leo yanatufanya Watanzania tuone ni jambo letu. Amani ni moja kati ya tunu. Lazima tupate kiongozi atakayeongoza nchi akasimamia amani, Watanzania tuendelee kuishi kama tunavyoishi sasa. Unatembea usiku, labda ukute kibaka, lakini kibaka ni tunamalizana naye huko huko. Lakini sisi tunachosema, tunataka kiongozi ambaye atasimamia amani, sio kuleta kiongozi hapa anaanza kutubadilisha hata wimbo wa taifa. Hapana, wimbo wa taifa ni tunu, lazima ihifadhiwe na lazima tuiheshimu. Hayo ndio mambo ambayo tunasema lazima yahifadhiwe. Kwa hiyo tunahitaji kiongozi wa nchi ambaye anaweza kuhifadhi hizo tunu zetu. Lakini hatuishie hapo. Tanzania, duniani kote kuna tatizo la watu kufuja mali, miradi inayowanufaisha Watanzania. Kuna watu wanapenda kufanya kazi kwa kutoa rushwa au kuomba rushwa. Kwa hiyo tunahitaji kiongozi ambaye anaweza kupambana dhidi ya wala rushwa, dhidi ya mafisadi, ili kila mmoja apate huduma bila ya kulazimishwa kutoa chochote, fedha au kulazimishwa kufanya matendo ambayo si ya kibinadamu. Kwa hiyo jambo la namna hii ndio ambalo leo linaleta kwenu kuja kuomba kura ya Dr. John Pombe Magufuli. Amefanya kazi miaka 5 kutoka mwaka 2016 mpaka leo. Tumeona uchapakazi wake, tumeona anapotuunganisha Watanzania, tumeshuhudia amani ikitamalaki Tanzania, lakini pia tumeona namna anavyosimamia rasilimali zetu, rasilimali mifugo, maliasili, madini na vitu vingine. Amevisimamia vizuri na vimeanza kuleta tija kwetu. Ndugu wana Kibara, wana jimbo hili la Mwibara, wana Bunda wote mlioko hapa, Dr. John Pombe Magufuli ndiye mwenye uwezo wa kutuongoza kwa namna ambavyo sasa tunataka tuende, na tunaanza kutabiri kwamba tukifika na huyu mpaka mwaka 2025 nchi hii itakuwa imepata mafanikio makubwa sana. Ndugu wana Kibara, ndugu wana Ibara, ndugu wana Bunda na Watanzania wote mlioko hapa na wale mnaonisikiliza kwenye TV, nataka nitumie nafasi hii tena kuendelea kuwaomba. Tarehe 28 mwezi wa 10 ni siku yako wewe muhimu sana ya kufanya maamuzi ya kumpata kiongozi wa nchi. Sio siku ya kufanya majaribio, sio siku ya mzaha. Na ndio kwa sababu viongozi wazunguka nchi nzima kuwaambia Watanzania ili wafanye maamuzi yao sahihi siku ile.